Ndagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa ũyũ ũrĩ mbere itũ mũrimũ.
Kikawaida, tambiko katika jamii ya Kikuyu huhudhuriwa na mamia ya watu, lakini hii leo hali ilikuwa tofauti, kwani wazee wasiozidi 10 ndio waliokuwa hapa Mukurweini. Hii ni kufuatia mwelekeo wa serikali wa kupunguza watu wanaokongamana. Wazee hawa walianza kwa maombi ya kukemea janga hili kama ilivyokuwa kawaida zamani.
Wazee huja hapa, tunaomba, tunachinja, halafu baada ya kama saa nzima Mungu anatujibu. Hata hivi leo tunaamini na tunajua kweli Mungu atatusikia na maombi yetu yatafika, na hili janga litawacha nchi yetu, Afrika yetu, hata dunia nzima.
Baada ya maombi, wazee hawa walifululiza na kumchinja mbuzi ambaye ndiye alitolewa kafara kwa Mungu ili kuondoa janga hili.
Wakati huu, in fact, we are fighting Satan na magonjwa. Kwa hivyo sio kuchinjia Mungu, sio kuomba, tunafukuza shetani.
Baada ya hapo, wazee hawa walichukua nyama hizi na kuzitupa mtoni kama ishara ya kufukuza janga hili.
Huja hapa au mahali pengine, wanakutana, wanaomba, wanamchinjia Mungu mbuzi. Tena Mungu anasikia kilio chao.
Hata hivyo, waliwaomba wananchi kuzifuata sheria zilizoko ili kuhakikisha kwamba wamejikinga na janga hili.
Ni lazima tufuate vile serikali inatuambia tufanye. Mkiambiwa ni minister wa health na wengine walio na yeye huko kwa ministry hiyo, ni mambo yameongea, sio yeye anatoa taarifa zote akiwa ni yeye tu peke yake.
Kwa kuwa mwacha mila ni mtumwa, wazee katika jamii ya Kikuyu hii leo wamejitokeza kufanya tambiko ili kumwomba Mungu aiondolee nchi janga hili la Corona. Alfred Maina, K24 saa 1 kutoka kaunti ya Murang'a.